Msambatavangu, Mheshimiwa Leah Komanya ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika mpango huu, lakini pia na mimi nichukue nafasi hii kupongeza kwa ajili ya mpango huu, na nitakuwa na mambo machache ambayo naamini nitachangia na kupata ufafanuzi ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachangia mpango na hii ndio dira ya utendaji wa kazi katika nchi yetu, katika wizara zote na idara zote. Lakini kama ambavyo mpango unasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaangalia dira ya maendeleo ya taifa, lakini pia tunaangalia mipango mingine iliyopangwa ya muda mrefu, lakini tunaangalia mpango uliopita mwaka jana, tunaangalia na ilani ya CCM. Kwa maana hiyo ni lazima nilitegemea kama ambavyo kamati wameeleza kwamba kuna mapungufu ya jumla yaliyotokea kwenye mpango, kwamba ni kitu cha muhimu sana ambacho Mheshimiwa Waziri akisimama atuambie. Tunakwenda kupitisha mpango huu, lakini mapungufu yake ya jumla ni kwamba tumemaliza mpango ambao umeisha. Hatujaambiwa katika mpango ule ulioisha kuna ajira ngapi zilitengenezwa kutokana na ile miradi ya maendeleo. Na sisi 2025 tunakwenda kwa wananchi waliotupa ridhaa ili tuwaambie yale maelekezo ya CCM, tutengeneze ajira milioni 8. Mwaka huu tulitengeneza hizi, mwaka huu tulitengeneza hizi, mwaka huu tulitengeneza hizi. Lakini mpango haujaeleza. Tunakwenda mpango huu una miradi ya maendeleo, baadhi yake haijaelezwa bayana, na sisi tunakwenda kupitisha kwamba uwe ni mpango wetu ambao unabeba miradi yetu ya maendeleo ambayo haijaelezwa bayana. Tunaomba miradi hiyo, Mheshimiwa Waziri, ukisimama tupate kwa ubayana wake. Lakini pia hatujaelezwa kinagaubaga mafanikio tunakwenda kuyapata kwenye huu mpango. Akisimama atueleze mafanikio tunayokwenda kuyapata. Namba 4, mpango huu kama ambavyo upo sasa, kwa kuwa tumesema mipango yetu yote sasa hivi tunayopanga iendane na sensa tuliyoifanya na kuimaliza mwaka jana. Haijatoka ile ripoti yote ya sensa, lakini angalau tumepata baadhi ya ripoti. Sasa kama walivyosema mzungumzaji Mheshimiwa mbunge aliyopita Ng'wasi, tumetumia zaidi ya bilioni 400 kufanya sensa, na yale matokeo ya sensa yanatakiwa kutusaidia kupanga mipango yetu. Ninatamani kuona tumeambiwa kwenye sensa workforce ya nchi yetu ambayo tunaitegemea watu wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 64 ni asilimia 53.1. Lakini ukiangalia katika hao watu asilimia 34.5 ni watu wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 ambao ni vijana. Tunabakiza workforce ya asilimia 18 tu ndio wale ambao ni miaka 36 kwenda mpaka 64. Je, mpango huu ni namna gani umezingatia umri huo wa nguvu kazi ya taifa letu kuwaweka katika mipango? Tunakwenda kukopa mkopo wa ndani. Sijaelewa mkopo wa ndani ni vipi? Tutakopa kwenye mabenki yetu au tunakwenda kukopa kwa wazabuni au tunakwenda kukopaje? Waziri atatuambia. Zaidi ya dola ya 6,000 hizo, sijui milioni 6,000 sijui. Alafu nje tunategemea kukopa hizo 2,200 na ngapi? Sasa katika huu mkopo ni namna gani hii workforce ya vijana miaka 15 mpaka 34 tunakwenda kuitumia? Mheshimiwa Waziri, umeongea vizuri sana kwenye ripoti yako kwamba tunatakiwa tuwe na watu wa kutosha Na tuwe na watu bora, watu wa kutosha kwa mujibu wa sensa na ambao ni bora kwa ajili ya workforce hii ni hawa asilimia 34.5 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 34. Ukitoa walio shule sasa milioni 5 na kidogo, unabaki na watu karibu 16,000 ambao ni vijana. Hao wengi wao ni wale ambao wameajiriwa kwenye machinga, wameajiriwa kwenye bodaboda, wameajiriwa kwenye bajaji, wameajiriwa kwenye kilimo na ufugaji. Ripoti inaeleza vizuri sana kwamba serikali imetoa zaidi ya bilioni 62 kupitia NFRA na CPB kununua mazao ya wakulima. Ningetamani nimuone waziri wa kilimo akiwepo hapa, na yeye kama atapata fursa atuambie ni kwa nini fedha wamepewa za kutosha, lakini bado kuna malalamiko wakulima hawajalipwa mazao yao. Kwa mfano Iringa wameuza mahindi NFRA, wameuza CPB, lakini hawajalipwa fedha zao. Tatizo liko wapi? Kwa sababu hii ndio workforce ambayo tunategemea kwa mujibu wa sensa. Sasa ile mipango ambayo tumesema, kwa mfano vijana, tuwe na program kabisa ya kuchakachua kuona tuna program gani, tuache na ile 44 442 peke yake, kwa sababu workforce kubwa nilichokiangalia, ukiangalia kwenye taarifa ya CAG, wanaopewa ile mikopo wengi ni akina mama, ndio wamepewa kwa asilimia zaidi ya 50, lakini vijana wamepunjwa na watu wenye ulemavu wamepewa kidogo. Kwa hiyo bado hii workforce tuna neglect na kuiacha nje, wakati hii ndio nguvu ya taifa ambayo tunategemea ibadilishe uchumi wetu, tuwe na huo uchumi shindanishi ambao tumeuandika kwenye mpango. Sasa hii nguvu ya kuchochea tunaiwekea mpango gani? Kuna mpango gani? Tuache zile kwamba ofisi ya waziri mkuu ilipewa bilioni 1 ikakosa wakopaji wa vijana, ikakosa vijana wa kukopa, wakakopesha tu milioni 200, 800, sijui zikaenda wapi. Tuwe na mpango madhubuti kabisa. Leo hii tunapoongelea hiyo workforce, vijana wengine nimewatoa wale milioni 5 ni wale ambao wanakuwa wako sekondari form 1 mpaka 6, lakini tuna vijana wako vyuo vikuu. Hawa ni workforce ambao tunategemea baada ya miaka miwili mitatu wana machua wanaingia sokoni. Mpaka sasa hivi tunapoongea wako wana foleni, wameandikiwa kupewa mikopo, lakini hawajapewa na masomo hayajaanza. Tunaingia Novemba, Disemba, muhula unaisha, bodi ya mikopo hawajatoa. Hawa ndio watu tunaowaongelea. Sasa namna gani mpango huu uta accommodate hii workforce ya nchi yetu ili kutusaidia kupushi uchumi wetu? Hii mikopo tunasema tunaomba ya ndani zaidi. Mimi nitaka kujua, kwa sababu kama tutaendelea kuwa drain watu wetu, wazabuni wetu na kuwakopa, kudrain mabenki yetu, serikali ikawekeza nguvu kubwa kukopa huko kwenye mabenki, halafu wakija sekta binafsi ambayo wewe kwenye mpango wako unasema tuna nia ya kuinua sekta binafsi, kuwaboreshea waweze kuwekeza na kuacha zile shughuli nyingine ambazo serikali inafanya ambazo zinaweza kufanywa na sekta binafsi. Tukidrain sisi serikali kwa kwenda kukopa kule na kuachia fursa hiyo, kutowaachia wawekezaji binafsi, bado tunakuwa tumechukua hela mfuko huu tumehamishia mfuko huu. Sisi tungetamani hela kubwa na ajira nyingi zijengwe na sekta binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ukisimama, ninaomba utuambie hao ndio workforce tulionayo, ndio mashine yetu, ndio kiwanda chetu cha kuzalisha na kuinua uchumi wa nchi yetu. Hawa vijana tunawawekea mpango gani kabambe? Tukiacha na miundombinu, tunawekea mpango gani kabambe? Hatuna mpango wa kusema sasa katika hii trilioni tutakayochukua sijui ni 3 sijui ni ngapi. Hatuna mpango wa kusema hizi bilioni 500 hebu tuweke sasa tukakopeshe kwenye sound organization za vijana wetu wanaofanya biashara ndogo ndogo ili watulipe kodi, lakini uchumi utakuwa umefunguka. Kama ambavyo tulikuwa tunasema mabilioni ya mama, tulivyo inject 1 billion 2.3 tayari nchi yote ilikuwa inatetemeka kwamba kuna mabilioni ya Mama Samia, ya Mama Samia yameenea nchi nzima. Hebu tutafute fedha ambayo tunakwenda kuinject kwa vijana, kwa machinga, tutafute namna ya kuinject kwa bodaboda, kwa bajaji, tukawawekea zile biashara zao zikawa rasmi, wakasimama, wakatoa ajira, tukaweka. Sasa hivi tuna vijana wengi wamegraduate wanafanya vizuri kwenye kilimo cha irrigation. Hata ukija kwangu hapa Mkalama tu wamenitengenezea kila mwezi nauza nyanya hapo zaidi ya milioni 2-3. Wametengeneza vijana wadogo tu kabisa wa kutoka SUA.
Tukiwawezesha hawa katika kile wanachokifanya, tukakiboresha kiwe kisasa, tukawatafutia masoko na kuwa connect masoko nje ya nchi, tunaondokana na tatizo la umaskini kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, naomba ili tuendane sawasawa na sensa haya, utakaposimama uje utujibu miradi hiyo ni miradi gani, iwe bayana, ajira ngapi tunakwenda kutengeneza, ngapi tumezitengeneza mwaka jana, manufaa gani tunakwenda kuyapata kupitia mpango huu. Mheshimiwa, naomba.
Asante sana Jessica. Asante sana Mheshimiwa Jessica. Nimtaja Mheshimiwa Leah Komanya, Mheshimiwa Mohamed Issa ajiandae.